Wale watu ambao wamepotoshwa katika imani yao, wanapotoshwa kwa sababu neno hawalifahamu. Mtu anakuja anakuambia eka chumvi hapa, anakuambia kunywa mafuta, umekunywa mafuta, umekunywa mafuta, na hakuna basis kwa Bible ni kwa nini unafanya hivyo. Mbona tunapotoshwa na mtu anakuja na masomo yake, na we uko na Biblia, akisema mfuate hii njia, una counter na neno la Mungu, unasema neno la Mungu haliniambii hivi, hata kama ni nani. Neno la Mungu halisemi hivi, lakini we unaambiwa fanya hivi, unafuatana na hilo jambo. Yasikitisha sana. Watu wa Berea, ukisoma Matendo ya Mitume sura hiyo ya 17 mstari wa 11, hao wakitoka kanisani kama hapa katika ibada, walikuwa wanaenda sehemu sebuleni, wanaenda kusema tumefunzwa nini, na wanakaa na wanaangalia waseme kweli kile tulifundishwa ni cha kweli, Paulo ametufunza nini? Ni mara ngapi wewe baada ya kufunzwa neno la Mungu unaenda faragani na kujiuliza nimefunzwa nini? Ama unasema vile tumeambiwa ni hivyo. The pastors are always right. Everyone is always right. Kuna wale ambao hawamuogopi Mungu, wametengeneza kanisa smart kama hii, lakini wanaelekeza watu jehanamu. Tahadhari. Tahadhari. Watu wametengeneza makanisa smart sana, lakini unafaa kupima wanaofunza na neno la Mungu. Je, wanamkubali Yesu kama ndiye njia pekee ya kwenda mbinguni, ama wako na vitu zingine hapo kando za kukuelekeza mbinguni? Ni vyema tuwe tuna ule kule kujua neno la Mungu.